Na mtazamaji, leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 2 mwezi ni Agosti mwaka bila shaka ni wa 2024. Karibu katika taarifa zetu ambazo tumekuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari. Unasomewa nami Brian Ikologoli. Na mtazamaji, kabla tuanze taarifa zetu, tunaenda moja kwa moja hadi kwenye swali letu la siku ambapo tumeuliza, je, unahisi kwamba gavana ama aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya anapaswa kupigwa msasa kwenye nafasi ya waziri licha ya madai yake ya ufisadi? Je, unahisi kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya anapaswa kupigwa msasa kwa nafasi ya waziri licha ya madai yake ya ufisadi? Tuma jumbe zako ama tuma ujumbe wako kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ama wa kijamii wa Facebook at TV Magharibi, nami hapa studioni nitakuwa nasoma moja kwa moja hadi kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu hii. Vikao vya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uteuzi wa chini ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula vimeingia siku yake ya pili hii leo. Mawaziri wateule wa Rais William Ruto wakikabiliana na maswali kutoka kwa wabunge wanachama wa kamati hiyo. Wateule wa Rais Ruto wakieleza jinsi wanatumia tajriba yao ama watakavyotumia tajriba yao kuendesha wizara walizoteuliwa kusimamia. Mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Waziri mteule wa Rais William Ruto kwenye baraza la mawaziri katika Wizara ya Maji, Usafi wa Mazingira na Unyunyiziaji Erick Muriithi Muga ametangaza kwamba thamani ya mali yake ni shilingi milioni 31 tu.
While working, I was very interested in water, so I enrolled back in the year 2017 for a master's degree in the University of Nairobi and specialized on water resources engineering, where I graduated in the year 2022. To ensure that every Kenya, in my little scope that I've served so far, is has access to water, which is a human right and also a constitutional right. Service to my fellow countrymen is a service to God, and given the opportunity, if this house approves my nomination, I will do all I can to ensure that Kenyans have access to an economic and basic right and serve with honor and dignity.
Muga ambaye alifichua haya alipofika mbele ya kamati ya bunge ya uteuzi kuhojiwa siku ya Ijumaa, pia ndiye waziri mteule wa umri mdogo zaidi kati ya mawaziri walioteuliwa na kupendekezwa na Rais William Ruto akiwa na umri wa miaka 32 pekee.
Asking whether he has a car.
Do you own a car?
No. I have chosen to invest instead of buying a car to start with.
Yes.
Alisema kuwa utajiri wake unatokana na uwekezaji katika kilimo na ufanyibiashara. Alipoulizwa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed iwapo anamiliki gari au la, akisema kuwa hana gari. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alimuuliza Muga iwapo akiidhinishwa na kuteuliwa kama waziri wa wizara ya maji, kisha baadaye mwanakandarasi mkuu katika sekta ya maji ajitolee na kumupa gari, iwapo atalichukua gari hilo au la. Muga akisema la.
If you are approved and appointed and you get into the office and tomorrow a major contractor in the water sector comes and offers you a car, will you take it?
No.
Erick Muriithi Muga anahoji kuwa rushwa ni saratani katika jamii na hana budi kuiondoa. Anasema kuwa iwapo ataidhinishwa na bunge kuhudumu katika wizara ya maji, atakumbatia uadilifu, uaminifu na uwajibikaji kazini, na iwapo maafisa wa serikali watakaohudumu chini yake watapatikana na hatia ya ufisadi, atayaruhusu mashirika yanayoshughulikia ufisadi nchini kuchukua mkondo wa kisheria dhidi yao.
We can't really develop large-scale dams, as you have correctly stated, and we need to raise funds. Raising funds, as one of the ways you've suggested, as you've mentioned, is the PPPs, public-private partnerships, that we package our projects in such a way That we attract public interest in our projects, but also ensure that the partnerships do not exploit the end user.
Mugaa anasema kuwa kujenga maeneo ya kuhifadhi maji si suluhisho la muda mrefu kwa matatizo ya maji nchini, ila ni gharama nafuu ukilinganisha na mabwawa. Mugaa anasema kuwa ili kuendeleza uhifadhi wa maji nchini, taifa linastahili kujenga mabwawa makubwa ya kuhifadhi maji, na anasema kuwa atashirikiana na taasisi ya PPS na hazina ya kitaifa kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata thamani ya pesa katika wizara ya maji.
To develop large-scale dams, that's where we will need the leverage of PPPs. And in this case, I will work with the Directorate of PPPs and the Exchequer, the National Treasury, to ensure that Kenyans get value for money.
Mteule wa Rais William Ruto katika wizara ya uchukuzi Davis Chirchir akikabiliana na makombora ya maswali kutoka kwa wabunge ambao walitaka kujua jinsi waziri huyo atakavyoshughulikia maswala ya Kenya Airways na ujenzi wa barabara nchini. Chirchir akisema kuwa atahakikisha ugavi sawa wa rasilimali ya umma kwa maeneo yote nchini.
Collapsed finance bill, there was an allocation of 50 million for electricity distribution, 50 million for each constituency. I'm wondering whether you're going to carry that approach along with you to the Ministry of Transport so that we have that equitable distribution of resources, so that if you decide it is 50 kilometer per county, we all benefit from 50 kilometer per county.
Answer to Mary Emaase, Mheshimiwa, that we'll try to work together to see equitable distribution of resources, look at how to open up this country economically because of ensuring that we need to get the products to market.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge la kitaifa, Nairobi.